Bwana, kwenye hizi harakati za kutengeneza muziki mzuri unaweza ukafanya miziki mingi mingi mingi, lakini ukaja ukapata goma lako moja tu na lika trend worldwide, yani huwezi kulisahau na huwezi kulipinga. Kibongobongo tunamkumbuka mwanetu Vanny Boy Chui alitoa magoma kibao, alikuwa hit, lakini Tetema likapenya duniani kote, collabos zikawa nyingi, shows, hata remix ya Tetema ikawa na fanywa na wasanii wengi. Apart from him, Harmonize mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya ngoma kibao hit, lakini I Am Single Boy ikawa imefanya vizuri kuliko ngoma nyingine zote ambazo aliwahi kufanya. Sasa kutokea kipande cha Nigeria, mwenetu Rema, Calm Down design kama limekuwa goma lake kubwa sana kuhit worldwide. Though anayo magoma kibao ambayo pia yamehit worldwide, lakini this time around Calm Down, man, is a thing, kwa sababu kama unakumbuka Rema wakati wa kombe la dunia likiendelea, ngoma yake ilipigwa pale uwanjani na crowd yote ikalipuka na kuimba ile nyimbo kama yuko pale. Juzi tu hapa ameenda kufanya show India, sehemu pekee ambayo alikuwa akitamani sana aende akafanye show na afunge, sijui unanielewa, na alienda akafanya show akajaza uwanja, lakini pia akasababisha hadi foleni, you feel me? So this time around ile ngoma yake ya Calm Down ambayo amemshirikisha, I mean remix ya Calm Down ambayo amemshirikisha Selena Gomez, ile ngoma imefanya poa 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 sana na imeingia kwenye Billboard Hot 100 ngoma namba 3. You feel me? So design kama Calm Down anaendelea ku break a lot of records. Huyu ni Rema, yeah, anaendelea kutoboa. Watu ambao wanafukuzana na Rema kuanzia wanatoka kibongobongo, it's a question. Dondosha comment yako kupitia IG page yetu Lokoma_, lakini tufollow kwenye YouTube channel ya Lokoma TV. Utakuwa umetisha sana.